Okay. At the time, everything seemed okay, and I didn't really know Nathan, but I told him, hey, if you're going to date my sister, I really need to know more about you, and it's going to take a time or two to hang out.
Machi mwaka wa 2022, katika mji wa kimya kabisa huko Wyoming, mwanamke mdogo kutoka Kenya, Irene Gakwa, ghafla akakoma kujibu simu zake.
From Kenya, and sometimes we mix English and a language called Swahili. We mix a word of English, two words of Swahili. So I can tell that was her. But then on March 5th, I text her and ask her something, and she texts back in English, like plain English. So now that I know what I know, maybe it wasn't her.
Ujumbe wake wa WhatsApp ukawa wa kigeni, karibu kama automated. Familia yake, elfu kadhaa za maili mbali jijini Nairobi, walihisi kuwa jambo hili si la kawaida. Siku chache baadaye, Irene alitoweka bila dalili zozote wala bila kuacha kwa heri.
I think that's false. That's a false story. That's just something he was just saying to just get the police off his porch.
Hii ni hadithi ya binti, dada na rafiki ambaye alisafiri hadi Marekani akiwa na ndoto, lakini akatoweka ndani ya fumbo lenye kutisha ambalo bado halijatatuliwa hadi leo. Usiku huu tunajiuliza swali linalobana moyo. Kikweli, nini kilimtokea Irene Gakwa? Irene alizaliwa Kenya na kukulia huku. Pia alikuwa mdogo kati ya ndugu watatu, akiishi katika familia yenye taratibu za heshima na nidhamu. Mtoto mkimya na mwenye kufikiria sana, mara nyingi akiwa na mshawasha ya kutangamana na wenzake. Lakini kwake kusoma na kujifunza ilikuwa faraja yake kubwa. Rafiki yake wa karibu wa shule ya upili, Susan Menkowski, anakumbuka kwa kumnukuu, "Tulishare chumba katika shule ya Karoti Girls, Kerugoya. Tulijitambulisha kama Susan and I, wengine wakituita twins. Urafiki wetu ulijengeka kila siku, kila saa." Irene aliendelea na masomo yake huko Karoti Girls High School, shule ya bweni katika kaunti ya Kirinyaga. Hapo, chini ya marafiki wake kama Susan, alianza kuota ndoto kubwa zaidi, kuota maisha yasiyo na kikomo zaidi ya mji wake wa asili. Mnamo Mei mwaka wa 2019, Irene alihamia Marekani akitafuta fursa ya kazi ya uuguzi na nafasi ya kuisaidia familia yake. Alijipangia nyumba sehemu za Meridian, Idaho, akiishi na kaka yake na mpwa wake. Alijiunga na College of Western Idaho akisomea uuguzi, na kulingana na familia yake, mara hii alikuwa amefanikiwa katika kutimiza ndoto yake. Majira ya joto ya mwaka wa 2021, Irene alihamia Gillette, Wyoming na kuhamisha masomo yake ya uuguzi Gillette Community College kuendelea na ndoto yake ya taaluma ya afya. Hata hivyo, kufikia March 2022, uwepo wake ulianza kupotea. Hakupiga simu tena, hakuna mtu aliyemwona kwa hakika. Akaunti yake ya benki ilianza kuonyesha kutoa fedha zisizoelezeka na mali zake zilionekana kupotea. Marafiki wake huko Gillette waliripoti kuwa alionekana kwa nadra sana, na mara alijitokeza alionekana kuwa mpweke, kama aliyebeba siri nzito, kisha ukawa ukimya wa ajabu. Kuanzia wakati huo, Irene Gakwa hakubaki tu mwanafunzi huko Wyoming. Alibadilika kuwa mtu aliyeponyeka, fumbo lisiloelezeka na ishara ya kusumbua ya jinsi wahamiaji wengi wanavyoweza kuwa hatarini wanapojaribu kujenga maisha katika nchi ya kigeni. Kila missing report kuna nyuso mbili, upande wa mhusika na kivuli kinachomzunguka. Kwa Irene Gakwa, kivuli hicho kilikuwa kimeambatana na mwanaume mmoja, Nathan J.
Hartman, mpenzi wake, kiumbe ambaye mara moja angejikuta katikati ya fumbo lisiloelezeka. Nathan Joseph Hartman alikuwa mkazi wa Gillette mwenye umri wa miaka 38, zaidi ya muongo mmoja kuliko Irene. Kwa macho ya watu wengine, alionekana mtulivu, hata asiye na alama za kipekee, mwanaume asiye na sifa kubwa ndani ya jamii. Lakini chini ya uso huo wa utulivu, maisha ya Hartman yalikuwa yamejazwa na kutokuwa na utulivu na siri nyingi. Alikulia Wyoming na miongoni mwa watu wa eneo hilo alijulikana kama mtu mpweke. Hakuwa na uhusiano wa karibu na jamii wala hakuwa na marafiki wengi. Hakuwa maarufu sana wala hakupendwa sana. Alikuwa tu pale. Lakini wale waliomjua walisema kuwa alikuwa mtawala, mwepesi kutumia mbinu za kudanganya na mara nyingi mwenye hasira. Jina lake halikuwahi kutajwa kwa nyakati za furaha. Badala yake, watu walikumbuka hasira zake, upweke wake na uwezo wake wa kuunda hali ya hofu na kutojua hatima yake. Basi ni vipi msichana mdogo mwenye akili na ndoto kutoka Kenya alikutana na mtu kama Hartman? Mapema mwaka wa 2020 akiwa Idaho, Irene alianza kuungana na watu mtandaoni kama wahamiaji wengi wanaoanza maisha mapya Marekani. Upweke na kutoeleweka kwa tamaduni vilimkumba. Ndani ya pengo hili alikutana na Nathan Hartman kwa njia isiyo ya kawaida kupitia tangazo la Craigslist. Ndiyo, Craigslist, jukwaa lililojulikana zaidi kwa matangazo ya biashara kuliko mahusiano. Nathan alituma tangazo na Irene akalijibu. Mawasiliano yao ya awali yalikuwa ya kawaida, lakini polepole yalibadilika kuwa mazoea. Kile kilichoanza kama mawasiliano ya kidijitali hatimaye kiligeuka kuwa wao kukutana ana kwa ana. Baadaye, familia na marafiki wa Irene walisema kwamba hakuwahi kuwaambia mengi kuhusu Nathan. Wakati wakiuliza, aliepuka kupeana maelezo ya kina. Alimuita tu rafiki wa karibu. Lakini ndani ya miezi michache, Irene alianza kutumia muda mwingi pamoja na Nathan. Mwishoni mwa mwaka wa 2020 walionekana kama wanandoa. Majira ya joto ya mwaka wa 2021, Irene alichukua uamuzi ambao uliibua maswali. Alihama kutoka Idaho kwenda Wyoming, hasa sehemu za Gillette, mahali Nathan aliishi. Aliwacha ndugu zake Idaho na kuhamia kuishi pamoja naye. Kwa familia yake Kenya, uhamisho huo ulikuwa mshtuko. Walijiuliza, kwa nini Wyoming? Kwa nini mwanaume huyu? Kwa nini ghafla? Irene alieleza kuwa alitaka kuendelea na masomo yake kule Gillette Community College na kwamba yeye na Nathan walikuwa karibu sana, lakini kwa macho ya sasa inaonekana Nathan ndiye sababu kuu ya uhamisho huo. Majirani wa Irene Gillette walifahamu machache kumhusu. Hii yenyewe ilionyesha mengi. Alionekana nadra nje ya nyumba, alishirikiana kidogo na jamii na mara nyingine alipotea kabisa. Lakini waliona Nathan aliyekuwa mchache wa matani, kinyume na majirani wake, alisalia mpweke, mkali na mkatili kidogo. Jirani ambaye hakutabasamu, hakuwahi kuongea, hakutaka maneno ya kawaida. Siri hii iliyoanza polepole ingekuwa kitovu cha uchunguzi wa polisi baadaye. Hadi March 2022, uhusiano kati ya Irene na Nathan ulionekana kufika kwenye hatua ya kuvunjika. Uwepo wa Irene mtandaoni ulikuwa ukipungua, familia yake ikizidi kuwa na wasiwasi, na matendo ya Nathan yalikuwa yanazidi kuwa yenye shaka. Je, Nathan Hartman alikuwa nani hasa? Je, alikuwa mtu mpweke aliyejaa siri, mnyonyaji wa uaminifu wa Irene, au mtu anayejua mahali alipo hadi leo? Mnamo March 2022, ujumbe kutoka kwa Irene ulianza kuwa mfupi, wa tofauti, usiostahili utu wa mwanamke mdogo aliyejulikana na familia yake. Ujumbe wake ulionekana kama maandishi yaliyoandikwa na mtu mwingine, kisha ukawa ukimya. Kwa miaka, Irene alikuwa akiongea na wazazi wake karibu kila siku kupitia WhatsApp video. Hii ilikuwa ni kanuni yao, baba yake akikaa sitting room jijini Nairobi, Irene akitabasamu kutoka ghorofa yake ndogo Wyoming. Lakini mapema March 2022 mambo yalibadilika. Kamera ya Irene ghafla ilizimwa. Familia yake haikuweza tena kuona uso wake. Alianza kutia visingizio: simu yangu imeharibika, intaneti yangu ni mbaya, nimechoka. Wazazi wake walihisi kutokuelewa. Hii haikuwa tabia ya Irene wao waliomfahamu. Yeye alipenda kuona familia yake, kucheka na ndugu zake, kuzungumza na mama yake. Sasa kulibaki tu urefu na umbali wa mahusiano. Ujumbe wa mwisho wa kuthibitishwa uliotumwa na Irene kupitia WhatsApp kwa familia yake ulitokea March tarehe 4, 2022. Ujumbe huo ulikuwa mfupi, kioo cha usemi na kilichoandikwa kwa mtindo rasmi, tofauti na mazungumzo yake ya kawaida. Marafiki na ndugu waligundua kuwa lugha na sarufi hazilingani na ule wa kawaida. Baba yake baadaye alisema, "Ninajua jinsi binti yangu huandika ujumbe. Ujumbe huo si sauti yake. Mtu mwingine alijifanya kuwa yeye." Huo ndio ulikuwa wakati wa mwisho familia kusikia kutoka kwa Irene. Baadaye, wakati uchunguzi ulipoanza, Nathan Hartman alihojiwa. Alidai kwamba Irene alimwacha yeye. Aliambia polisi kuwa alijaza vitu vyake kwenye mifuko miwili ya plastiki na kuondoka nyumbani usiku. Kwa maneno yake, alisema aliamua kuondoka na kamwe kutorudi. Lakini maelezo yake haikuaminika. Hakuna ripoti za Irene kuabiri basi au ndege. Aliacha nyuma vitu muhimu sana, ikiwa ni pamoja na nguo zake na mali zake binafsi. Hakuwasiliana na familia au marafiki kuelezea hali yake. Wazo kwamba aliweza kuondoka kwa hiari na kujitawala lilikuwa lisilowezekana. Polisi walipochunguza rekodi zake za kifedha, walikuta mambo yanayotia hofu. Siku chache baada ya mawasiliano yake ya mwisho, Nathan alitoa maelfu ya dola kutoka akaunti ya Irene. Alifuta akiba yake yote na kuhamisha fedha zake kwenye akaunti yake mwenyewe. Alitumia kadi ya mkopo ya Irene kununua bidhaa zisizo za kawaida, shovel, boot na vifaa vya kusafisha. Kwa waangalizi, hii ilikuwa ishara mbaya iliyoonyesha mambo mawili. Irene siyo tena aliyekuwa na udhibiti wa fedha zake. Nathan huenda alikuwa akijaribu kuficha jambo fulani. Hadi Aprili mwaka wa 2022, polisi walimtangaza rasmi Irene Gakwa kuwa mtu aliyepotea. Detectives walianza kuzunguka eneo la Gillette wakitafuta alama za uwepo wake. Walimhoji Nathan mara kwa mara. Aliendelea kusema kuwa Irene alienda kwa hiari yake, kwamba hakuwa amemwona tangu alipoondoka, lakini ushahidi ulikinzana na maneno yake. Hakuna mtu mwingine aliyemwona Irene, hakuna alama zake za kidijitali. Simu yake ilizimwa, akaunti yake ya barua pepe haikufanya kazi, mitandao yake ya kijamii ilisalia kimya. Nathan ndiye mtu pekee aliyekuwa na ufikiaji wa mali zake, fedha zake na simu yake. Kwa DCI ilikuwa wazi, Nathan ndiye mtu wa mwisho kuishi na Irene. Alipotea, akatoweka kwa uso wa dunia. Simu yake ilizimwa, fedha zake zikinyauka Na mwanaume pekee anayejua kilichotokea alikuwa akisimulia hadithi ambayo hakuna aliyemwamini. Kutokuwepo kwa mwili kulileta changamoto kubwa kwa waendesha mashtaka. Unamshikaje mtu kwa uhalifu wa kifo bila ushahidi wa mauaji? Jibu lao lilikuwa rahisi: anza na kile unachoweza kuthibitisha. Mnamo Mei mwaka wa 2022, mamlaka ya sheria walimkamata Nathan Joseph Hartman si kwa mashtaka ya mauaji, bali kwa mashtaka matano ya makosa makubwa yaliyohusiana na kutoweka kwa Irene. Moja, wizi. Kuhamisha pesa kinyume cha sheria kutoka akaunti ya Irene kwenda kwake. Pili, matumizi yasiyo halali ya kadi ya mkopo ya Irene. Kufanya ununuzi baada ya Irene kutoweka. Tatu, uhalifu dhidi ya mali za kidijitali, yani kubadilisha password za akaunti za kifedha na barua pepe za Irene. Nne, ufikiaji usioidhinishwa, kumwondoa Irene kutoka kwa akaunti zake za mitandao. Na tano, udanganyifu wa kifedha, kuendesha akaunti za kidijitali za Irene kwa faida binafsi. Hii ilikuwa mchakato wa kimsingi wa waendesha mashtaka kuunda kesi ya kisheria inayohusisha uhalifu wa kifedha wa Nathan moja kwa moja na kutoweka kwa Irene. Wakati wa kusikilizwa kesi, waendesha mashtaka waliweka wazi maelezo ya kutisha. Hamisho la pesa zote zilizidi dola 3,500 kutoka akaunti ya Irene kwenda kwa Nathan. Ununuzi uliofanywa na kadi ya debit ya Irene ikijumuisha shovel, boots na vifaa vya kusafisha. Kubadilisha nywila zilizohifadhiwa kutoka kompyuta ya Nathan mara tu baada ya mawasiliano ya mwisho na Irene. Kila kipande cha ushahidi kilichora picha ya mpango wa awali. Nathan hakuwa tu akitumia fedha za Irene, alikuwa akifuta alama zake zote za kidijitali. Nathan alipinga mashtaka yote. Wakili wake wa ulinzi walisema kuwa alikuwa na ufikiaji wa akaunti za Irene kwa sababu walikuwa kwenye mahusiano. Ununuzi ulikuwa wa kawaida wa mahitaji ya nyumbani. Irene alienda kwa hiari yake na kutoweka kwake hakuhusiani na shughuli za kifedha. Lakini tabia yake katika mahakama ilibakia ikishikilia mashtaka. Waandishi wa habari waliokuwa wakifuatilia kesi walimuelezea kuwa bila hisia, mtulivu na makini wakati wa kushinikizwa na waendesha mashtaka. Wakati fulani mahakamani, Nathan alipojaribu kupunguza uzito wa matendo yake, hakimu alikataa maneno yake mara moja. Kwa kumnukuu, "Unaweza kudai aliondoka, lakini hizi siyo hatua za mwanaume anayetarajia mtu kurudi. Huo ulikuwa wakati wa mabadiliko. Mahakama haitoachilia Nathan kuwa tu mhalifu wa kifedha, bali kama mshukiwa mkuu katika kutoweka kwa Irene." Wakiwa wamekaa katika chumba cha mahakama, ndugu wa Irene, Kennedy na Chris waliwasili kutoka Kenya, wakikusudia kuona kila kinachoendelea. Baadaye walisema kwa waandishi wa habari kwa kuwanukuu, "Kuona Nathan uso kwa uso akikaa bila hisia ilikuwa na maumivu na ya kuchukiza. Ni vigumu kukaa chumba kimoja na mtu anayejua majibu ya mahali binti yetu alipo. Anaonekana hajali kitu, hakuna hatia, hana hofu, hana chochote." Uwepo wao ulikumbusha familia kwamba hili haliwezi kuwa tu kuhusu mashtaka ya kifedha. Hali ilikuwa kuhusu maisha yaliyopotea ya Irene. Mnamo Aprili 2023, baada ya karibu mwaka wa mizunguko ya kisheria, Nathan alikubali makubaliano na waendesha mashtaka. Alikiri hatia kwa mashtaka matatu ya uhalifu: wizi, matumizi yasiyo halali ya kadi ya mkopo na uhalifu dhidi ya mali za kidijitali. Mahakama ilimhukumu kifungo cha miaka 3 hadi 6 gerezani. Lakini makubaliano hayo Yalikuja na sharti la kutisha. Nathan lazima ashirikiane na uchunguzi unaoendelea kuhusu kutoweka kwa Irene. Kwa familia ya Irene, hukumu hiyo ilikuwa tamu na chungu kwa wakati mmoja. Kwa upande mmoja, Nathan alikuwa hatimaye gerezani, lakini kwa upande mwingine hakukabili kile walichoamini kuwa kweli alifanya, mauaji. Ingawa mashtaka yalihusu fedha, hukumu hiyo iliwakilisha jambo kubwa zaidi. Mikono ya sheria kwa mara ya kwanza ilihakikisha uhalifu wa Nathan ulihusiana na kutoweka kwa Irene. Lakini kutoweka kwa mashtaka ya mauaji kulibaki kama ladha chungu. Familia yake ilionyesha hisia mchanganyiko. Yupo gerezani, lakini hii si haki kamili. Haitoshi bado. Haki itapatikana tunapomleta Irene nyumbani na pale atakapojibu kwa kile alichofanya kweli. Kesi ya Irene iliibua tena mjadala kote Marekani kuhusu changamoto za kushughulikia kesi za mtu aliyepotea. Bila mabaki, kauli za mashahidi, hata ukizidi, mara nyingi hautoshi. Waendesha mashtaka lazima wasubiri ushahidi mpya au wakubaliane na mashtaka madogo. Familia zinabaki katika hali ya wasiwasi, kulazimishwa kukabili haki ya sehemu huku ukweli ukibaki kufichika. Kwa Irene, mahakama ilikuwa hatua moja mbele, lakini ukweli na haki ya kweli bado zilikuwa mbali sana. Nathan Hartman yupo gerezani, lakini sio kwa mauaji. Mwanaume aliye katikati ya janga hili anaendelea kukaa katikati ya hadithi, huku familia ya Irene ikibaki na maswali yasiyo na majibu. Kesi bado haijafungwa, hadithi bado haijaisha. Haki siyo kila mara hukumu ya mahakama. Wakati mwingine ni vita, vita ndefu na inayochosha dhidi ya ukimya, dhidi ya ucheleweshaji wa kesi na kutokujali kwa polisi. Kwa familia ya Gakwa, haki bado iko mbali kupatikana, lakini vita yao haijamalizika. Tangu kutoweka kwa Irene Machi mwaka wa 2022, familia yake imekataa hadithi yake kusahaulika. Ndugu zake Chris na Kennedy wamekuwa mabalozi wa kesi yake. Wazazi wake Kenya, ingawa wakiwa na majonzi makubwa, wanaendelea kuzungumza na vyombo vya habari vya kimataifa wakidai majibu. Marafiki na wenzake wa zamani wa shule wameandaa call to action mitandaoni Idaho, Wyoming na hapa Nairobi. Kila tukio likitoa kilio kimoja. Irene yuko wapi? Ndani ya milango iliyofungwa, ndani ya milango iliyofungwa, waendesha mashtaka na polisi wa Gillette wanaendelea na uchunguzi wao. Wamedai kuwa Nathan Hartman bado ndiye mshukiwa mkuu, lakini bila mwili au ushahidi thabiti, kesi ya mauaji ingeweza kushindikana mahakamani. Familia ya Irene imekataa kukubali jibu hilo. Wameandika barua mitandaoni, kutoa mahojiano na wanahabari na kupanga matukio, kila moja yakiwashinikiza watendaji wa sheria kuchukua hatua. Chris, ndugu wa Irene, alisema kwa nguvu, nikimnukuu, "Tunajua alifanya, kila mtu anajua alifanya, lakini wanajificha nyuma ya visingizio vya kutokuwepo kwa mwili. Hatutaacha kushinikiza hadi itendeke haki." Ingawa Irene Gakwa amekuwa mbali kwa zaidi ya miaka miwili, hadithi yake haijapotea. Inaishi katika mioyo ya familia yake, katika sauti za wale wanaosema jina lake, na katika vita vya haki vinavyoendelea mataifa mbili mbalimbali. Kabla hajawa kichwa cha habari, kabla hajawa faili la kesi, Irene alikuwa mwanamke mdogo kutoka Kenya mwenye ndoto rahisi lakini lenye nguvu: kusaidia wagonjwa. Alisoma uuguzi kwa sababu alitaka kuhudumia watu. Aliwaacha wazazi wake Kenya kutafuta elimu na fursa Marekani. Ndugu zake wanakumbuka kicheko chake, upendo wake wa kupika chakula cha Kenya na wema wake usio na mwisho.
Kijana mmoja wa familia alisema, kwa kumnukuu, alikuwa mtu ambaye angekupa sarafu yake ya mwisho ikiwa ungeihitaji zaidi kuliko yeye. Hii ni urithi ambao hauwezi kufutwa bila kujali ukimya unaomzunguka. Mahali fulani Wyoming kuna ukweli, na hadi pale unapopatikana, kimya cha Irene kitaendelea kuuliza swali ambalo hakuna mtu anayeweza kujibu kwa sasa. Mwili wake uko wapi? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.